Naitwa Omar Shukuru. Karibu katika kipindi chetu cha leo ambacho tunakwenda kuangalia mchango wa JKU kwa jamii. Karibu sana Captain.
Asante sana. Kwa jina naitwa Captain Juma Khatib Shal, ni afisa habari wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Zanzibar.
Karibu sana Captain. Captain, tuelezee kwa kifupi hasa JKU ni nini na mchango wake ni upi hasa kwa jamii ya watu wa Zanzibar?
Haya, asante sana. Kwanza, Jeshi la Kujenga Uchumi JKU ni miongoni mwa taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed. Lakini kwa upande wa Jeshi la Kujenga Uchumi, msimamizi mkuu ambaye ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi ni Afande Kanal Makame Abdallah Daima.
Nikushukuru Captain, tuelezee kidogo ni yepi hasa majukumu ya JKU hapa Zanzibar?
Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Zanzibar lina majukumu mbalimbali. Miongoni mwa majukumu hayo ni malezi ya vijana, ujenzi wa taifa, ambao hawa hufunzwa stadi mbalimbali za kazi kwa dhamira za kuandaa ili waweze kujiajiri wenyewe na kuondokana na ile changamoto ya ajira kutoka serikalini. Lakini jukumu la pili pia, Jeshi la Kujenga Uchumi lina jukumu la utoaji wa huduma za ulinzi kupitia kampuni ya ulinzi ya JKU inaongozwa chini ya mkurugenzi mtendaji Kanal Kona Shami Hamad. Lakini jukumu jingine la Jeshi la Kujenga Uchumi ni uzalishaji mali, ambapo tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia kambi mbalimbali limekuwa likitekeleza uzalishaji mali kupitia kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda pamoja na mambo mengine. Lakini kwa kipindi hichi cha karibuni pia Jeshi la Kujenga Uchumi limepewa jukumu la utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo chini ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, akaona miongoni mwa majukumu yanayofanywa na Jeshi la Kujenga Uchumi ni ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Nikushukuru sana Captain Juma Khatib Shaali. Sasa tuelezee ni vipi JKU inashirikiana na taasisi nyingine, lakini vile vile mashirika binafsi na taasisi za kiserikali ni kwa namna gani?
Jeshi la Kujenga Uchumi kama lilivyo ni taasisi ya serikali, lakini linaunganisha ama lina mashirikiano makubwa na taasisi mbalimbali. Kwa mfano, Jeshi la Kujenga Uchumi linatekeleza majukumu yake ya uzalishaji mali kupitia vilimo mbalimbali, ufugaji na mambo mengine. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja Jeshi la Kujenga Uchumi linashirikiana na Wizara ya Kilimo na Maliasili katika utekelezaji wa majukumu yake katika utoaji wa mafunzo, ushauri, lakini ni namna gani Jeshi la Kujenga Uchumi limekuwa bega kwa bega na Wizara ya Kilimo na Maliasili. Lakini si hivyo tu, Jeshi la Kujenga Uchumi pia linatekeleza jukumu la huduma za afya kwa wapiganaji na raia. Hili utaona kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi lina hospitali mbalimbali katika maeneo ya Unguja na Pemba. Kwa hiyo moja kwa moja linakuwa na mashirikiano makubwa na Wizara ya Afya katika kuona kwamba huduma za afya ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi zinatekelezwa hasa kwa maaskari lakini na raia ambao wametuzunguka. Lakini si hivyo tu, Jeshi la Kujenga Uchumi pia lina jukumu la kutoa huduma za elimu. Hii unaona kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi linazo skuli za ufundi na sekondari JKU Mtoni ambazo zinatoa fursa kwa wananchi mbalimbali katika kuwaleta vijana wao kuweza kujipatia taaluma mbalimbali ya ufundi, lakini na elimu ya kidato cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano na cha sita.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunaona ni kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi lina mashirikiano na wizara mbalimbali na taasisi mbalimbali.
Hongera kwa JKU. Sasa Captain, tumekuwa tukishuhudia kwamba JKU imekuwa na miradi mingi ya kuisaidia jamii. Labda tueleze ni miradi ipi ambayo JKU mnaitekeleza kwa sasa?
Katika kuisaidia jamii, Jeshi la Kujenga Uchumi lina mambo mbalimbali ambayo haya moja kwa moja inaisaidia jamii kwa 100%. Kwa mfano, Jeshi la Kujenga Uchumi lina jukumu la malezi ya vijana.
Katika mafunzo ambayo vijana wanapatiwa ni masuala ya uzalendo. Na katika hili, je, wananchi wanafaidika vipi na Jeshi la Kujenga Uchumi hasa katika mashirikiano baina ya JKU lakini na wananchi wa kawaida? Unakuta kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia Wizara ya Afya na mpango wa damu salama, Jeshi la Kujenga Uchumi lina kawaida ya kuchangia damu salama kila baada ya muda. Hii tafsiri yake nini? Tunapochangia damu salama hii inaenda kuwasaidia wananchi, lakini inaenda kuwasaidia wapiganaji, lakini kiujumla asilimia kubwa wananchi ndio wanaofaidika kupitia mpango huu wa damu salama. Na tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likipata cheti cha ushindi, yani mshindi wa mwanzo katika wanaochangia damu salama kwa kiwango kikubwa ni Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia wapiganaji pamoja na vijana wetu wa ujenzi wa taifa.
Nikushukuru sana Captain. Labda sasa mweleze mtazamaji JKU inajihusisha vipi kwenye miradi ya kilimo, uvuvi, lakini vile vile kwenye masuala ya mazingira kwa ujumla.
Ni kweli kama nilivyosema awali kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi miongoni mwa majukumu yake ni uzalishaji mali.
Ndiyo.
Katika uzalishaji mali huu kuna mambo mbalimbali ambayo yanafanyika ili kutimiza hilo lengo. Na katika hili kwamba tumeona Jeshi la Kujenga Uchumi katika utekelezaji wa majukumu yake haya wanatekeleza vilimo mbalimbali kama kilimo cha mpunga katika kambi mbalimbali za Unguja na Pemba, mfano kambi ya JKU Cheju, kambi ya JKU Upenja na kambi ya JKU Msaani kwa Pemba. Lakini si hivyo tu, ufugaji katika kambi ya JKU Kama, lakini si hivyo tu, kuna suala la viwanda katika fanicha A na B, na tunaona ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi limekuwa likizalisha kupitia shughuli mbalimbali ambazo zinatekelezwa siku hadi siku.
Asante sana Captain, tukikumbuka kipindi chetu tunaangazia mchango wa JKU kwa jamii. Sasa tuelezee JKU inasaidia vipi vijana wa Zanzibar katika kuwakwamua kwenye suala zima la ajira?
Asante sana kwa swala lako zuri, lakini tukija kwamba je, Jeshi la Kujenga Uchumi linawasaidia vipi vijana katika masuala mazima ya ajira? Ni wazi kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi kwa 100% limekuwa na mchango mkubwa katika kuwasaidia vijana ndani ya swala la ajira. Yani tunaona ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi linashiriki 100% katika kuwasaidia vijana katika masuala mazima ya ajira. Kwa mfano, Jeshi la Kujenga Uchumi miongoni mwa majukumu yake ni malezi ya vijana ambao hawa wanafunzwa stadi mbalimbali za kazi zikiwemo kilimo, ufugaji, uvuvi, ujasiriamali, viwanda na mambo mengine ambayo Jeshi la Kujenga Uchumi yanatoa mafunzo kwa vijana hao. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani ama ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi linawaandaa vijana kwa kuwapa taaluma mbalimbali ili waweze kujiajiri wenyewe na kuondokana na ile changamoto ya kuitegemea serikali katika suala zima la ajira. Ikitokea fursa katika serikali sawa, lakini kama haikutokea fursa, basi kijana atakuwa na uwezo wa kuweza kujiajiri mwenyewe kupitia rasilimali zake binafsi.
Asante sana Captain Juma Khatib Shaali. Sasa tuangazie kwenye huduma za kijamii. Licha ya kuwepo kwa hospitali ya JKU inayopatikana makao makuu Saateni, je, kuna huduma nyingine zozote ambazo nyinyi kama JKU mnazitekeleza kwa wananchi wa Zanzibar?
Ni kweli kuna huduma mbalimbali ambazo zinatolewa kupitia wizara, lakini mashirika pamoja na taasisi binafsi. Kwa mfano, Jeshi la Kujenga Uchumi linatekeleza mpango wa utoaji wa huduma za ulinzi kupitia wakala wa ulinzi chini ya mkurugenzi Kanal Kona Shame Hamadi. Ameweza kutekeleza ama Jeshi la Kujenga Uchumi limeweza kutekeleza huduma hizi za kiulinzi kwa 100%. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kwa namna gani wananchi na serikali inafaidika kupitia Jeshi la Kujenga Uchumi. Lakini si hivyo tu, pia Jeshi la Kujenga Uchumi lina viwanda.
Vya uchongaji, fanicha A na B pamoja na viwanda vingine. Tunaona kwamba utoaji wake wa huduma moja kwa moja umeuelekeza jamii. Kwa maana hiyo, unapofika katika viwanda vya Jeshi la Kujenga Uchumi, haijalishi wewe umetoka wapi, katika taasisi gani, tunachoangalia sisi ni kutoa huduma, lakini si huduma tu, ni huduma bora zaidi. Na hivi karibuni tu tumetekeleza